Sister, vipi? Mbona unalia afu mtoto wa kike uko hapa peke yako ukibakwa?
Kaka tu.
Umefukuzwa nyumbani? Nyumbani kwenu ni hapa? Nyumbani kwenu ni wapi? Ni huku? Ah, kuwa tena msamaria sometime napojaa. Sikia sasa, kama uwezi kuna nini kuniambilia hapa, basi naomba tu nirudi nyumbani kwangu pale nikakupaki, alafu utanielezea shida ni nini, tutaona tunaisolve vipi, alafu kesho nitakusindikiza uende nyumbani. Eti kesho pakikucha. Eh? Usilie sasa, unapokuwa unalia unazingua. Sawa? Twende. Ah, nyanyuka sasa, leta panga. Mtoto wa kike unakuwa na panga usiku, sio unalia, sio panga limekuwaje? Ah, tuondoke sawa. Pole au umeachwa? Usilie sasa, nyamaza, jikaze sawa. Asema sema umebarikiwa, mtangulia nioneone kashepu japokuwa unalia. Ah, hii shepu yako au ya Mloganzila? Je, nikuone au pole. Sawa. Wewe ujue ushalia sana. Umelia, nimekubembeleza vya kutosha. Basi hebu nielezee ni nini kinakupa utata, nini kinakupa changamoto? Mi I am a human man, mi niko tayari kukusaidia.
Kakaangu, sio hata nikikueleza kama unaweza kunisaidia.
Naweza. Ni kitu gani hicho ambacho wewe kinakufanya mi nikishindwa kukusaidia bana? Ah.
Kuna mwanaume naishi naye amenipa ujauzito, lakini toka amenipa ujauzito mtoto kuna vitu anavitaka na yeye hataki kunitimizia.
Kwa hapo ulipo na mimba?
Ndiyo, nina mimba.
Eh, mpango sio matumizi, niko nje nishajiwekea tu mipango twangu, naona tushafeli. Ningejua ningekutelekezea tu nje. Sikia sasa. Ehe, ni vitu gani hivyo ambavyo hataki kukupa?
Mtoto anataka supu ya korodani.
Ha?
Na yeye hataki kunipa. Nimemwambia ndo kanipiga, umenikuta pale nimekaa niko nalia.
Kwa mtoto wako anataka supu ya korodani?
Ndiyo.
Ah, huyo sio mtoto. Huyo muuaji. Mimi nakwambia.
Na pale nilikuwa nimekaa nasubiri mtu apite nimpige na nipanga la kichwa adondoke chini, nikate korodani niende nikachemshe ninywe supu na nilo yangu ilizike.
Sikia, chukua kapanga kako tuondoke nikusindikize pale ukaendelee kusubiri mtu wa hivi.